Kwa sababu hili somo niliandaa kabisa vizuri na watoto wawili pamoja na Ana, karibuni miezi 2 niko nawafundisha nisimike chebo nile Lexington ne babale hanu sikebo, lakini simike chike chebo kila usiku ekolo napata michanga na ike chebo. Ni somo ambalo nimeandaa vizuri ili tusaidiane kufundisha nini kinachoeleza mtawa, maana yake nini. Kwani nimeyafundisha mapana na marefu, kama vile Yesu akasema kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu hadi mpaka mwisho wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufundishwe. Ni Yesu amesema watu wafundishwe. Hili nitaonya kwanza kwetu sisi Wabembe. Mtu akijazwa na Roho Mtakatifu basi huyu afundishwe tena. Anasema kwamba Roho aishanifundisha ndio mwalimu. Kweli Roho Mtakatifu ndio mwalimu. Lakini Yesu akasema muenendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana aliwafanya hata wale wanafunzi mitume 12 kuwa wanafunzi, wakaanza kufundishwa ituma vitu buchiba bale wanafunzi ba Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitafundisha kadri vile Roho atakavyotuongoza. Huduma hii huduma ya uinjilisti ama hii huduma ya utawa nitaongea kidogo, kwa sababu miaka iliyopita 60, 1962 bado mimi nilikuwa niko mtoto mdogo sana, karibuni miaka 7 8 hivi. Elfu makana enda maomi ntoba na bibiri bula mwisho bana sala buchungwa bula mwisho ocho mumo omba mwalimu wa mwisho ocho wa mwisho ocho ina nashibeli peti bino jamia amtoba enane bino wana sala ule uchochwa mienge. Kashukia mama moja alikuwa anaitwa Rebeka. Rebeka wa mienge. Malaika chabe munyata bino bale basangilwe obatu bazima malaika nyatu bilamba shibi. Abe chanjo mana. Malaika. Batu babe mukemba bimu mukemba bibi. Bini misi mupango pangwa e za chinga e mupango za bupu ina mina kwani buizwa bino ni kwamba kabino ba manjolo elo na obola a bene mangu mwacho mwani manjolo elo ne nubi na e ido bikomba bibi enubi it ebe ya isanduku bibi ya shikombe kuna tangara abe chanjibwe ya tobe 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 ya si o a e e tu ya na o ela ule unwa banda kashukia wapi huko kwetu barabarani Tanganyika. Balwanjisa lino ne no babele bazee babele umo aule unga eleo Petro Sanja mwikewe uli mwite Petro Sanja wengine manga na ake mundisho watende eto na unga eleo mzee Gideon ni watenda na kila wakati abachanjiwe sikewe Gideon abe mungo ngo akumbase basi pasena tenda mimi makobola uli umene wabajize ano akumbajize nine chake na mwiche mya yalo ona mzee Gideon nani Petro Sanja ikana na makomi masatu na byalo akumba walo chana ikana matano bino washikala ola umubuchi wa sasa mzee Gideon eonge ale bangu bino nini na chake namba cha wake mwana nicho tena kikila manga bakanicho onda baba zee manga ibicho bachicho siswala ibicho bikechene ndombuli na bebi enamya amwenje na nina ya bilonda ali ya kabisa muonde kiba muchunge na bano bekute.
Bana no makwani mube nebo mumanye bintu byose bya utwa musho moto utwe paka musabe leba bamwikichi nibishikewe na chumanyinya onu Petro sanjo na benite bakalulebo ale bino mzee Mungu chwa ngilioni anamya ikana na mama na sato nusu na kaile makala abe chanjiwe.
Amen.
Momona faida yiba mule Mungu inyemya mwene ombe bangeni bai ani mule mwene ombe bangene inyemya mwene ombe da uliya baba bata babata okulungira okulumeswe emokola bechu chitopelo bechu chinusuku uno wata wala nusuku ye mmeshi uno ayaleba uno beya cheni mwana watu akachile mana totela bitumana tuikecha baka ele tu atu tuikechi batu hano bili pasiteri ano ali wani mwalimu najotunga kwa msaibi ali wani mwalimu iwambikecha limanyi ikere nalo jena mtemo wa maha iki swali yani yose yani yoko bose inabere emu ekubukubu nampati yoko pasiteri tibi abe chanje man.
Amen.
Na ene sabu andra chakala mtu awi ambikecha mya amtuba masomo mya amtuba swita pe mwa nalo maniki chiwe mbaki byalo tenda Roho Mtakatifu ibya tena mwene ombe na bechu na benu wiki chiwe bale bayikichiwe bale bange bamwikiche abe chanje man.
Amen.
Iyo uno pasiteri uno shikitano uno lano alo pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mbuno buyumbe mbuno butawa mule mabungo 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 manga twacherera twikechemo tunyoloshe byange tube euno mambo wange ule mambo wa mwene ombe wange manga wangine wabe abantu bana utukufu ibana pelo ibana makala ibana mubata mwene ombe na mwene ombe ibambuchuna ba abe chanjo manga.
Amen.
Taule mambo ite uli ite lubule bule hapana uli mambo wangine manga sana ni musimu otela mone benu bino a bimwa uli ana no mambo ni muswakile manga makaba manga bino baomba kabino bali misenge uo nabo emo songa mbele lakini benu ba esobola bino kweli tumusembele chibangene mbaka bechu bange na bange balososo babi urukere babule bala bibyo ba ayu acho bi umbulu mbaka lwa mambo ba eta kwikecha benu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bili babe mumbula mbwela babo na babilele na bange bashikala o Afrika nibili bitu mwikecha ube ubungu yikechebo sasa yina be mu emi bapashitere. Amen.
Amen.
Longe wanda yili ni baba na usibe pasiteri ndio tubi wa achaka ba na mangozo ngozo ngani sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iyo unu bini usibe pasiteri unu lana bino unu bino iwambikicha yanza somule nane mpaka ipata diplome ya teolojia abana usibe pasiteri o Marekani ola Afrika na mi amen. Nibi wale mwinjilisti bibi ifi mu tando abi nana tando ikine bi sejwa zerano na wake machi bikine tandaba mule na kawayo twandira bibi engeto so tando tuna kwa to ende. Amen.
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 Ngisino koti na chino koro misa shito nyema bino tafiki lakini amu chuna boze nya ya twasinyem alikuwa mo chale masu na babembe na lukumu nibo amba chicho mina chilingi ililungo bya omituba na inane lungili mangu mina na bana bamya obi ni nane Andre uno ai mombe ai mutando aulu ewa ina makalama na inongiri na makalama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya kanisa. Haleluya, haleluya. Twikichanye mbaka uno ni mambo wa Mungu. Tali balo bule bule pa. Angamukachiwa angaba ulukere bandi Mungu babikuchere makuhani baechi nabange bose balabije kumukachiwa loli ye ele ya mabungo mabungo mishinga na mijengi mubaja ibya buchambo chambo bi lumbaka bitulu mu ita bechu bayumbe Bechu batawa. O Afrika mbele bana ni mubwire bamana batatu bali hano nkambi Nyarugusu ilikuwa ni itakwate dawa nikiwa mtawa mbatawa nini mtawa inasangana Yesu itibya lusangana na Sauli ibya bya leo kovi bi ma uchukuchu shishitende milima vile basangana Yesu mwene ombi sangana na Sauli ini binalo sangana Sauli na Yesu butembo o umulona bita o ni mu uyu nina bena ye o niyo ita bukumbu wa mwichu paseri te ubicho na sisangana Yesu kuchu ashimana byo eta byose byawa yungo ntumo tenda imutisha imulili chukuma bimu muchukuma ini niko tangala wa chukuma kutende wa waungwa ni watu eti ata ini wamona ini ngomana rengelo ina mamona yes au mwen ala mbele ya abe tanjo man
Amen.
ili yale ama ngasina tenda bibi da twikita da kuma man. Sasa bitumu ita bechu batawa bechu bayumbe tu namwe no matarabi ntokona wakimambo okone we byate mwingine Bakorinto bala balu bale usura chisatu na mtiki wi omi na mtuba amutani mo abenuta mwiki bule lubunga la Kristo na mtu mtimu wa mamu kanda mule na mtu oso shikone mtimu wa mama ile nokone we iye mutu abatumanga bakone akone amambo e alo walokole be ilo tobi mwene ufu omishinga la mitengo mu eta mi amba mwene wa chile ole wa Mungu na umene chule wa Mungu abe tatuka kile manga
Nguma.
Tui e ya siloche tawole amba mwene wa Mungu unu watawa enshi sanga byale tu iti tale inde tushita bushila totene kwanza na mtawa le mtawa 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 sina mtawa mtawa ebembe omwetu mzee ule chabelekwe mila mwetu msekte asatu leo tena mzee wa bena ule iwa betu coordinateur wenjili ashitu wele ngo nde mta nde babeli tena mtawa ama ita twata ma tayo ta maji na maji mana achimanga siki kama ba ale batu bashikungwe ya na bongo na mangusa mbele Swahili pale yo kwa lugha ya Kibembe Ebembe naeleza hivi, naende kwanza na Ebembe kwanza, siseme kwamba hapa sijui na nasema Kibembe kwamba sijui Kiswahili na kidogo kidogo nitaeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itaa ndio itaa maji ama kuchota maji kwa lugha ya Kibembe ya mama. Sasa maji yana umuhimu sana. Tunakunywa, tunapika chakula kwa sababu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanasafisha, yanaleta usafi maji kama vile maji. Hasa maji kama tukiyapata sasa maji, ya tukishachota maji, sasa angalia umuhimu wa maji hayo, yanaleta sasa tope tope inaingia ndani, takataka zinaingia ndani. Sasa haya ni maji safi ama maji machafu?
Machafu.
Batawa wale watu batawa na mwene ombe ili kwamba ba utakaso, lakini wale wanaotakasa kanisa zaidi ale Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Lakini yeta nina bakiba ambi lubunga taka lopate utakaso maka Yesu watu ni endeni mkaihubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twatuma na mwene ombe tuhubiri nafasi yake betu mwene ombe watukuma. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo watawa kabla watawa ni watumishi wa Mungu. Sikiliza ainisho ya maana ama maana ya kuwa mtawa. Mtawa cha kwanza, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtawa huyu ni mcha Mungu. Amen, amen.
Amen.
Mtawa maana yake ni mcha Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura 10 na mstari wa kwanza wa pili unaendelea kule, tuache kule 4, anasema palikuwa na mtu mmoja jina lake nani? Kornelio, mcha Mungu, ambaye alikuwa akiomba Mungu yeye na nyumba yake yote, Na kutoa sadaka zake. Alikuwa anaomba Mungu daima. Daima. Yaani ni mcha Mungu. Ni mtu anamwogopa Mungu. Ni mtu anamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtawa. Pili, mtawa ni mtu ambaye ameitwa, nasikia ameitwa na ametengwa na Mungu kwa kazi maalum, kukaa katika upweke kwa kazi maalum ya Mungu, kazi madhubuti. Naongea na watu? Tunaelewana hapa hivi? Ni chombo teule, ameitwa na Mungu kwa kazi maalum ya Bwana, atengwe kwa muda fulani kwenye upweke. Ito maitu uba alim aungwe. Ni mtu wa maono, ni mtu wa mafunuo, anafunuliwa mambo ya siri, ni mwonaji niseme basi. Hata Amosi sura 3 mstari wa 7 anasema kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi na manabii siri. Yaani hao watu wanaingia kwenye hii huduma ya unabii. Iliyosubutu wana manabii, wana manabii. Andre, fundisha ni somo la kwenda kufundisha kule kwa mama Ana una nani wana manabii. Fundisha sahihi hiyo somo. Maana watu wamejiingiza kwa hiyo somo, hawajui maana wana wa manabii. Mimi sitaingia kwa hiyo. Ufundishe vizuri. Imule mabungo manga. Wana manabii, wana manabii. Unajua matatizo aliyopata. Kisoma kile kitabu cha nani? Cha Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa kwanza mpaka unaendelea. Walipata matatizo. Wakati wanafundisha shule na mwalimu wao. Nani? Tunajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipata matatizo. Wakapoteza chuma cha shoka kika. Aliyekiokota tena ni mwalimu wao tena. Hiyo si somo ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa la Bwana. Amen, amen. Haleluya. Ali mtuna mafunuo. Niliongea hapa asubuhi. Kule Afrika tuliona. Someni kitabu Yakobo sura 25 mstari wa 35. Someni Mathayo sura 82 na mstari wa 100. Ya karoishi Zaburi. Mungu atumie sana. Olu achanganyikiwa uno. Hapo ni kuangalia hapo hapo. Muombe huyu. Ala lambuko. Achanganyikiwa ingile mu misumbu. Ameingiwa na pepo. Analoongea mjumbe ama mtawa yametoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni message imetoka kwa Mungu. Sasa Mungu hakuwapatia watumishi waandike Yakobo sura 35. Wewe umeitoa wapi usumu? Sina shetani. Tasenda rumbike cha roho, aina za roho, roho ruachi, roho penaumu. Aina za roho siku nyingi, si kila roho. Hata amesema hapa mzee Yohana wa kwanza sura 4. Msiamini kila, bali msifanye nini? Mzichunguze. Kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Na watafanya miujiza, watasema Yesu, Yesu amekuja, Yesu, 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 Yesu. Angalia vizuri sana, angalia vizuri. Mama, una mzigo mkubwa. Ni mwanzo tena Yesu, Yesu, Yesu. Yeah. Mkague vizuri. Usimkatae, mchunguze vizuri. Usimfunge kwa sababu hata maandiko yanasema kwamba msimtweze Roho Mtakatifu. Amen, amen.
Amen.
Zichunguzwe. Ula kwetu Atungulu, ula kwetu Kongo, aboke. Wale wote ambao wametoka watu wazima kule. Kila wakati kuna tarehe ikifika, sikumbuke vizuri. Watu wote kuanzia Makobola mpaka Lulenge, wote wanakusanyika wapi? Nani anakumbuka? Mikio zangala huyu. Bwana Yesu asifiwe, mikono kwa Yesu.
Amen.
Beno mkika mtu mchunge nase. Piga makofi. Unabii uchunguzwe. Lazima mpaka.
Wa manabii taguwe bitabo bapasitele byabo epangwe programme chimango kaguliwa chako kaye unabii wa mutabiri wetu ndio etu baluna baba. Bwana Yesu asifiwe. Atumulu hali abe bino bwaita nino mchiwesa kushima. Amen. Bachanga apasere muchima bino tata. Nabe tu onu tulise ino wata lino wata ino kauli chunguze abachunguzwe bikichiwe. Amen. Niseme nisiseme? Nde namubona nili ntawa mimi. Watoto wasira bitabira na bile ntawa. Ichola nkambi 1900 makutu 200 nikawa mtawa pale. Sekta yetu ya tatu. Pastor najua. Baba Yandra najua na wengine wote. Baba Sila wote tulikuwa na wao. Nikatawa. Sitajisifu. Na kwa kweli matunda ya Bwana ikaonekana. Sitasema. Matunda ya kazi ya Bwana ikaonekana. 2004, 2004 nikata nito emebo otawa. Ili mutakaba manga mulele uru. Wengi wanapenda watoto waseme na yeye afanye sherehe. Niseme nisiseme? Nasema kweli, nasema uongo? Ama ngo etre sherehe nakwambia. Wow! Itapasua. Wengi wanapenda sasa na mimi nitawe. Sasa kujaza na nguvu za Roho Mtakatifu sio utawa. Naeleweka? Si wanafunzi wa Yesu walijaza Roho Mtakatifu kwanza. Yesu akasema na yeye nendeni wapi? Yerusalemu. Matendo ya Mitume 21 na mstari wa ngapi? Kwanza mpaka kuendelea. Na wa pili wakaenda wapi? Yerusalemu. Matendo nataka kuandike. Moja tuanzie hapo hapo na mbili kuanzia hapo hapo wakati wanaenda kule nani Yerusalemu. Matendo 1:2 1:2. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali. Nani akasema? Wayahudi na wengine wote wakasema hawa wamekunywa mvinyo. Wamelewa. Ndivyo Mungu alikuwa kweli. Ndivyo alivyofanya wanani wanafunzi wa Yesu. Wakalewa. Lakini Petro akasema hawa hii mida saa 3 za mchana hawakulewa kwa mvinyo, bali walijazwa na Roho na nguvu za Roho. Kwa hiyo kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu sio utawa. Naongea na watu.
Ndio.
Ijelo na makana mtema titawa. Unatawa na makana mtema maote, lwela mtema ma. Ndio natawa. Ni kitu tofauti, ni vitu viwili. Kuwa mtawa ni kutengwa sasa. Na ndio somo tafundisha hapa. Hapa iko silabisi. Nimeleta zile zawadi zenu watoto onga na nani wote nimeleta hapa nitawagawia. Si ni ya nifanya kaburi nitawapatia baadaye. Ni somo yenu nitawapatia. Ile nalo mwiki cha kila siku. Na wazee mtawapia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo utawa na kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu ni vitu viwili viko tofauti. Sasa sisi mwenyewe natawa tu anaanguka chini anajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ai, ashini ntawa. Tali. Esa pula, esa pula, esa pula. Sio be au miumba umamona e wengi. Umamona e wengi no ata em. Moya kabana lanjala mapio ba maombi benu ba mo ba mo. Moye konja bana ba benu lanjala pio maombi ibaki atawa takitila atawa acha kina makalama mtima matu. Ni tofauti. Hapana, ni kweli. Ili tawa mara nne. Hapa Marekani nijao nikatoa nani nikalia hapana. Kwa nini mimi mzee hivi mpaka nitetea chini hivi? Uko tabu mama wewe. Labda mama kwa sababu mate. Pasiteri wani oro na seki wa se. Nke. Yenda ulu.
Haleluya. Weniomba emini talalo eungwabele unjinkeka wakati katiwa bamwingilemo.
Nkeka. Beno bano ba boss wanote nalo bino onge ba mulalo matela. Da as. Era ku ile ya dafa e. Sasa beno mutamu suku matela ya 6 kwa 6. We.
Mcheza butawa wewe. Ele pilisho ya kumanga. Amen.
Amen.
Huyu ni mwonaji mtawa. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Naongea na watu. Nitende muchichi na shima pa mpengo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtawa hivyo ndivyo alivyo. Na kazi zake ndio hizi. Kwanza tabia zake ni mnyenyekevu, ni mpole, ni mtiifu, ni mtu anayejazwa na tunda la Roho Mtakatifu. Ukisoma Wagalatia sura 5 mstari wa 20 hadi 22. Sina muda hizo mke yuma somo langu yete mbili. Ni mtu ambaye amejaa tunda la Roho Mtakatifu. Wagalatia sura 5 mstari wa 20 hadi 22, upendo, utu wema, fadhili na mambo mengine kule. Ndo tabia zake hizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mtawa ora na sina chini.
Kwa sabi.
Mangu ngeki chilemo chimi jala chumbo kreda ngo twashimona hata mariaji tashi echo mechi isatu abuta.
Kwa ngangio msio yao.
Watu bake. Hetu ilimotena hetu asekita asato beni. Yalalama. Mtawa tawa ine ekwenye kilanja wabatawa. Hata kama mula bandana shela. Ya aibu. Watawa miezi isatu isango beshi mu ita.
Kwa
Atitwa ita ya bangi na mu achani kibino ndo kibino. Ngeni muchiba chiboni ndio mutena bope. Lisina tena bopa na mazabao. Na bamwe sio pekee unamulitani ni wale ule. Imana mzee atana na wakonda bibi. Iyo bunjolo kulu twa ebo twaru etu ekango na masuku na masatu na matano twashi bashitelu bene bana. Shianjie aba achana obe yo matuko lukulu ulya mobanji ulya wanji o yebu mpaka ulu mali ule mzee wekana bi aba tu mkongo ni je amze ina ambacha sio ni mkongo ni kwe abacha problema na bamwe bine ngini muchimba ibabo bala bine mwanjie ebna na ku na ushika u na achunda ku ila ilo, lakini chomona bamu bina bamu kema sio mwana ule basi na ngari bamu kema Dar es Salaam balo tala mabo manya ka batola mujiri mabo manya ulisho tena bamu me ibatawa bino bino. But nyeche sa tuli numba tumu ndika kama to ula Sinai tafadhali. Numba tumu ela mbele ya yabo ele lumu to atuna mbura yose emu mvua tupiga ile ya kimataifa. Nkongo yetu. Matano shiwa. Uita mwana wa beli ushika mbele. Tamleta mpaka kumfikisha. Ni pastor wa Mungu. Sio pata wangu. Lakini huyu baada ya siku kadha wa kadha. Na nywele za kufika kule na makucha na rangi alikuwa mweusi yeye anakuwa wote pia. Kazi tuliyofanya hii Bwana. Jamani, mbinguni tutalipa. Bado ombele watu bwana mama mama sasa kuna kazi bwana. Haleluya.
Amen.
Bino mta ile achocho baleo. Batwa etra achi betu mjamani bino. Lakini mbinguni tutalipa tusibozi mioyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ito tumujita ida iboni wetu boze mpaka tupate umbo tuvikwe taji baada ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazi zao. Tusema kwamba tabia ndio hizo, wanyenyekevu, wapole, watiifu na mengine na mengine, na tunda la Roho hilo. Kama vile Yesu alivyokuwa mnyenyekevu, mpole. Mathayo ile sura 18, sura ngapi? Ile sura 18 ya mstari 29 anasema jitieni nira yangu, 29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu mimi, kwa maana mimi mpole na nyenyekevu wa nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amina.
Naongea na watu hapa hivi. Niseme siseme? Tunafunza kwa sababu ni huduma tumepewa. Na mimi kama vile mtawa sitaki kuona uchafu katika utawa. Kwa sababu mimi ni kilanda wa watawa.
Ingekuwa kwamba hii huduma ina pete na nitapata utaji kama niko na pete niko kambini. Mchungaji wangu na wengine ambao walikuwa kambini wanajua kazi tuliyofanya. Na Mungu wa mbinguni anajua. Sitasisi kujisifu hapana. Lakini inajua ivae matunda. Na ndio maana sitapenda kuona mtawa kama vile mtawa anatawa ni kama hivyo huyo ametawa hapa mtoto unga hapa miezi miwili. Nashukuru kwa sababu kuna mke wake. Sawa, namuona jinsi haika. Niko miezi miwili muona mama. Nao ana Mungu na kana miezi ana miezi miwili. Ubarikiwe mama. Mama ubarikiwe. Onga ubarikiwe.
Piga mikono.
Piga makofi ya vigelegele. Hebu mama yake, mama mkwe yuko hapa na mama yake. Piga vigelegele ya sawa. Tala lake chemi tala chambutao. La misi sawa lele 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 la leo akimduru. Amen. Ndio mashuma bya dane chinga ni ula mtawa unga aitaji. Indi namtabe muyu wa kile ni muone wope. Lele ya wakimduru. Amen. Ebe ni mtu nishi muombela mbele wewe nishi ombela nishi wikiche Mungu mpaka kilo na maone shi muona uli. Nana wabone ole chemi ba ni bibi unga. Unga ni mtende wa usimuchunga ni Uno mchunga we. Eh? Ndio. Unataka kwa makofi kwa Yesu. Yaani ni muonaji. Sasa mtawa mwenyewe aoni sasa huyu ni mtawa namna gani? Muombee wachungaji aende nyumbani. Amen. Asiumie mle ndani. Basi kazi yake ya mtawa, huduma yake ni uinjilisti, kupeleka habari njema. Amen. Kuhubiri iache toso yote na hano bino. Isomo toso yikecha uno mwisho chilimanga. Ibalo eta Sauli anaba Paulo. Hapo hapo siku tatu tu. Akapo hapo hapo. Sasa nashangaa. Watawa wetu anatawa bwela ubiri kanisa momomo. Uno ashira ule ule. Ewe makamwe mamwe ne ombe ma ule kwa. Tana na ujumbe wa leo kanisa. Hamna ujumbe wa kupeleka kwenye usiku kanisa. Ametawa tu. Hata kazi yake ni nini yeye? Mungu atusaidie sana. Hii ambayo ache tu hivi. B. Kuombea magonjwa na mahitaji mbalimbali. Kisoma Mathayo sura 10 na mstari wa 5 hadi wa 10. Yesu anawatuma wanafunzi, akawatuma huko huko na huko wawili, wakatangaza habari njema. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, vipofu waone, viziwi watembee. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu. Ni kweli ni uongo? Sasa mwambie aombee watu, hamna kuombea watu. Mwambie apeleke habari njema, hamna kuombea. Sasa una shida hata wale tu. Ndio kazi yake hiyo. Ieleweke vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Huu mtawa ama injili iko katika huduma zile tano za Yesu Kristo ambazo amesema katika Efeso ile sura 1 na mstari wa ngapi wa 11 hadi 12. Ya kwamba ni mitume, unabii, uinjilisti, uchungaji na walimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niulize hapa walimu ambao wamesoma hapa na walimu na wanafunzi na walimu wangu. Katika hizo huduma tano ambazo na nyinyi mko kule wengine wasomi mmesoma zaidi ya mimi. Katika hizo huduma tano ambazo Yesu ameweka, ipi kubwa kuliko nyingine? Naomba mtu mmoja nipe. Chino chitano bebe. Shika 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 maiki.
Asante baba. Nafikiri kwa kuwa zote ni huduma, hakuna huduma kubwa kuliko nyingine.
Kanisa tuko pamoja? Sema. Sema.
Sema amen. Huduma kubwa na inabeba zingine ni Injili. Na ndio muujiza wa kwanza katika Biblia, kutoa watu kwa shetani kupeleka kwa Yesu.
Makofi.
Kanisani inaweza kuwa injili na maisha ya kanisa. Amen. Lakini zote zinalingana. Hata nifanye hivi nitengeneze vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukiwa na moja kati hii, ujue kwamba umepewa na Bwana, ni neema na ni kipawa cha Mungu umepewa na Yesu. Usijivunie kwamba kwa sababu mimi kuna unabii. Maana watu wengine akiwa na unabii anajisikia huyu ndio mtu mkubwa. Hapana. Mimi kwangu jinsi nilifundishwa na Roho Mtakatifu. Hapana. Kwanza wanakufa vibaya manabii. Biki yupata maguma yokwera lubimanga. Yanjewa bingi bikabe bili tofauti. Niseme siseme. Nilikuwa na mzee wangu alinifundisha vizuri Samuel. Alikuwa kule Burundi akasema mimi nilikuwa na karama ya kuombea magonjwa. Sasa nikasikia sauti, nafanya mfano ya kwamba nafundisha, nitasema kwa hekima tu. Niweke mkono hivi, niweke mkono chini hivi, alafu mama aje kama ni tasa akae anikalie hapa kwenye mkono wangu. Hebu sikiliza hiyo huduma. Iko sahihi? Iko sahihi?
Roho za shetani.
Si roho? Kijana mmoja hapa akasema, kwa nini Mungu aliachia roho chafu kwa nani? Roho mchafu kwa Sauli. Kwa Sauli. Mungu anaweza kuachilia roho mchafu kwako wewe mtumishi. Na ule hapo unasema kwamba unatumika na Mungu. Kumbe Mungu ameachilia roho mchafu kwako akutumikishe. Angaishwe na vipawa na karama. Ndio maana amesema kwamba karama ya Mungu haina majuto. Na watu wengi wanajivunia karama, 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 karama. Kuna karama ya miujiza. Usijivunie. Wewe ujivunie nini? Makofi kwa Yesu anastahili. Naongea na watu. Ana emeyo Samueli wetu nomkanja uno basomona lube. Haleluya. Si kila karama, si kila sauti inakuja kwako na kubali, hey, fanya hivi tu. Weka mkono hivi. Hapana. Mwambie Yesu hapana, hii karama. Fanya muujiza wako tu kawaida tu. Si wakina Petro alikuwa anasimama hivi tu na mtu anafunguliwa hapo hapo. Nasema kweli watumishi wa Mungu. Kivuli chake tu anasimama tu. Kwa nini uende kufanya mambo ya ujinga? Hivi mkwela bamanga ashivunia, niko nafanya miujiza. Niko nafanya miujiza. Hata mimi nifanye hivi hivi. Cha msingi wewe upone. Sio tena labo china. Bamanga ukabitwike eni boso bacho macho mamanye. Nitakufanyia hivi, si mradi wewe upone Bwana. Nasema Mungu anasema kweli. Wapo mpaka leo na hivi wapo kwa sababu ya karama. Manabii wa uongo watatokea. Amen. Twende na somo letu. Tutaongea hapa kuhusu unabii ama utawa wa Paulo. Paulo mtume Sauli. Paulo, Sauli ambaye alikuwa Paulo ambaye alikuwa Sauli. Na utaongea maneno mengi, lakini hapa mwanzoni acha niseme haya nikueleze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aina nne za unabii, za utawa samahani, ama watu tofauti tofauti wanne ambao waliotawa. Wa kwanza ni nabii Ezekieli, ambaye utampata kile kitabu cha Ezekieli ile sura 4 mstari wa 4 hadi ule wa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo alikuwa nabii katika manabii wakubwa, maana wapo manabii wakubwa na manabii wadogo sasa mpaka leo. Nabii Ezekieli akatawa. Huyu alitawa safari mbili, mara mbili. Usome kile kitabu cha Ezekieli. Nyie msiandike andike, nitawapatia vyote viko hapa. Yaani vitu vile haya. Labda watu wengine pole. Ezekieli sura 4 mstari wa 4 hadi 11. Akatoa mara mbili. Safari ya kwanza alitawa siku 390. Bwana Yesu asifiwe sana. Makala masatu makumi enda akatawa. Safari ya pili akatawa siku 40. Hiyo safari ya kwanza alitawa, kusudi ya kutawa yeye ilikuwa ni kwamba achukue uovu kwa nyumba ya taifa Israeli. Yaani ule uovu wote akauchukua yeye, na mkono wake huyu wa kulia ndio ulikuwa juu bila kuvikwa nguo. Ungwe bilitabu uya butawa. Yo tunataka ubo munalo umatera unala kwenye godoro shida kwa shida. Ye chini tena mkono juu, hamna kuvikwa nguo siku 390.
Soma pale utapata. Kwa tabu kubwa sana. Kwa sababu achukue maovu yote, yani dhambi zote la taifa la Israeli. Kama vile Yesu alivyochukua uovu wa ulimwengu wote ili kwamba sisi tuokolewe. Na yeye nabii Ezekiel akafanywa hivyo na Mungu. Mungu vile tabu na Mungu. Bwana tusaidie sana. Safari ya pili akatawa kwa sababu ya taifa ya Yuda siku 40 ili achukue uovu wote wa nyumba ya nini ya Yuda. Siku 40 mkono wa kushoto ulikuwa juu bila kuvua nguo. Sikia utabu. Chakula chake kilipimwa. Kisoma pale 4 mstari ule wa 9 10, chakula kilipimwa. Kunde ila Mungu la omba. Chachi tamu bila mkambichi. Ndio alichokula hiyo siku 390 kuongeza 40 ikawa 430. Hebu sikia utamu. Mtu anakula mtama, kusemeki, kunde na mengine yote yale. Utayapata pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen, amen. Utawa wa pili hapa nasema naongea kwa sababu vyote viko pale. Nitawachia watoto ni zawadi yao. Hakuna malipo, kwa bure. Kwa bure tumepewa na kwa bure tunatoa. Tukipewa tutatoa. Amen. Unabii wa pili ni kwa ajili ya Hosea, nabii Hosea. Ile sura 3 na kile kitabu sura 1 mstari wa 5.
Kuangalia yangu.
Mungu akamshurutisha aoe mwanamke mzinzi, kahaba katika mji wa Gomeri. Naongea na watu. Sikiliza vizuri, unifuate vizuri. Mungu akamshurutisha aoe mwanamke kahaba. Hebu kwenu kabisa kabisa, wewe kama vile kijana hujaoa. Wachungaji, watumishi wa ndugu zangu. Kijana tu asikie sauti ya mimi nitaoa kahaba wa mji wote huyu wa Cleveland. Hebu kwenu watakusema huyu apeleke hospitali, aombewe huyu nini? Apimwe huyu. Lakini akashurutishwa na Mungu, huyo huyo ndio utaoa kahaba huyo. Lengo lilikuwa ni kwamba nini? Ule mwanamke ye amvumilie. Maana wale watu wote ambao walikuwa marafiki zake sio watamjia Bwana. Alikuwa anaitwa nani? Gomeri, mtoto wa Ibrahimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen, amen. Umvumilie, si watakuja wote, halo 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 halo, watasema kama ni Kiingereza nini? Si marafiki zake jamani. Nasema kwenda sema uongo. Sasa amvumilie yeye Hosea, wala asifukuze wala asimkatae. Mungu akamgangamiza ana obi wa macho kimbia. Lengo ni nini? Amvumilie na onje tabu ya dhambi, aone machungu jinsi dhambi inavyochoma. Kutendewa dhambi na mtu mwingine ni shida. Ni kama vile na sisi tunavyofanya dhambi inamchoma Mungu, lakini mwingi wa rehema anatuvumilia mpaka wa mwisho atubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila alo wela mwene ila alo ila kuchira mwene obe. Obo mwene bile tabu machungu mazambi. Na umvumilie huyo mwanamke mkahaba. Akazaa naye watoto watatu. Tutakwenda naye nafanya ile madondoo. Watoto watatu utapata pale kwenye Hosea. Wavulana wawili na msichana mmoja. Na majina yao yako pale na maana ya majina tutaeleza. Aina ya tatu ni utawa wa Elizabeth. Yupo Elizabeth na Elizabeth wako tofauti. Huyu Elizabeth alikuwa mke wa kuhani mkuu wa Zakaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa tasa. Soma pale kitabu cha Luka sura 1 mstari wa 18 hadi 29 na 5 utapata sura yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tasa tena kongwe. Na wakati wote alipokuwa yuko mahali popote alipo, malaika wa Bwana akamshukia. Anamwambia Elizabeth, utachukua mimba na utazaa mtoto wa kiume. Na alipokuja akisikia sauti hiyo, anakuja kumwambia mume wake. Hebu sikiliza matokeo yaliyotokea. Alichobula kiume Beni Zakaria. Nimesikia ujumbe, mtu amekuja. Yeye alikuwa anadhani kwamba ni mtu, kumbe ni malaika. Anamwambia utazaa mtoto wa kiume. Na alipomwambia mume wake ya kwamba nasikia kuna mtu anakuja kunipatia ujumbe kwamba nitazaa mtoto wa kiume. Mume wake akasema, wewe mwanamke wewe. Uko mgonjwa wewe. Wewe miaka yako unakuwa kongwe hivi utachukua mimba namna gani? Kilichotokea ni nini?
Akapata cha mtema kuni. Mungu akampiga kipofu upofu. Macho po achi. Hebu sikiliza. Niseme nisiseme? Kama tukiomba, Mzee Andrea palisema Bwana ube hapana mambo kichwa ndio vitu Bwana. Shalom. Amen. Alisema neno moja hapa nikaogopa huyu bwana huyu. Asema mzee Amani hapa akisimama, nani hapo akisimama mwingie tukiomba hapa tuombee jambo hili mpaka linaweza kutendeka. Sio nzuri. Tutakuwa kama tumelaani. Na Mungu ametuambia msilaani msije mkalaaniwe. Msihukumu msije mkahukumiwe. Labda Mungu amekulaani. Sasa unaona Zakaria alipata upofu kwa sababu ya kupinga sauti ya Mungu. Na ikiwa sisi kama tunaonewa, watu wamefanya takataka hivi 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 kama kitu simple hivi, ni kwa sababu sisi hatukupangwa na Mungu vizuri. Lakini kama unisikize vizuri, lakini kama Mungu akikupanga vizuri sawa sawa na uwezo wake amekupanga sawa sawa na upako wako na uwezo wake, nakwambia lolote utaomba litatendeka. Amen. Amen. Mnanielewa mimi kabisa? Nde wa alopata ubumbaka apinga chu ina manya o. Bi Mungu wa achi Mungu atenda bino e wapinga, lakini yalo chula matokeo upofu. Lakini ubu watende makatoa bila na Mungu. Bo utu aso ya mabongo. Lakini kama ngule ule mwatu na Mungu mane ombe bano batu sangana nebo bano i na baba ine bini batena pa bana eta andral bi. Ombe lebo ana akonga mimo bo bino otu Oloshi mutani bo bale mabungu. Tala kongama. Bayumbe tende. Ndugu bayumbe tende. Banya kama lala. Ba mutu a ba mutu ba mupake ba achoro e kiunu na kufa ndoro. Lakini kama Mungu upanga ngeni. Iwa tenda eno na ba pinga tenda eno apinga. Ule embo etele tena no. Akita tota kaye. Abetaji wema. Andiomba katata kabitu so. Lengo la utawa huyo ni kwamba Mungu amuondolee aibu ya utasa wake huyu mwanamke Elizabeth. Makofi kwa Yesu. Alikuwa mtasa muda mrefu sana. Sasa na Mungu sasa akapanga mpango, sasa nataka uzae sasa mtoto wa kiume. Ili kwamba utawa miezi mingapi? 5. Yalo tano. Miezi 5. Po. Au. Tumalize pale. Ya mwisho ndio tunataka kuingia sasa. Utawa wa Mtume Sauli ama Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizo tatu Enos akaokoka. Soma Matendo ya Mitume ile sura 9 mstari wa kwanza hadi 19 utapata historia yake yote. Haleluya kwa Bwana. Hebu sikiliza. Kwa siku nyingi mke Hosea, Gomeri, Elizabeth miezi 5, Ezekieli 430, lakini Paulo siku 9. Na huyu ndiye aliyefanya ishara na kuandika vitabu vingi kwa njia pale Warumi mpaka kule mwisho, vitabu vyote, nyaraka zote zile za Paulo ameandika. Yeye ndiye ameandika vitabu vingi kuzidi wanafunzi wote ambao walitembea pamoja na Yesu. Yeye hakutembea pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu siku tatu. Twende sasa na somo letu tumalize. Kuokoka kwa Sauli. Tutasoma mpaka msikilize vizuri. Lakini Sauli akazidi kutisha na kuanza kuua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wanawake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru toka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikamwambia, Sauli, Sauli, mbona umeniudhi?
Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Amen. Utaambiwa ya kupasa utaambiwa, nenda katika mji, utaambiwa ya kupasa kutenda. Hiyo tu mababa bitu wewe mwene ombiki babwili. Twende. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofunguka hakuona kitu. Tose eunge tamu mwana hiyo. Hakuona kitu na yeye. Wakamshika mkono iba kibabuni. Wakamleta mpaka Damasco. Bibi nafsi. Akawa siku tatu aoni hali wala anywi. Masiku masatu tu kula tosola tu kitai. Basi palipokuwa Dameski, mwanafunzi jina lake Anania, Bwana akamwambia katika maono, watu mpaka waambiwe Bwana. Shalom. Shalom. Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama uende zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso. Maana angalia, anaomba ndo kazi kwa mtuleleze iwaomba tazama kwenye somo kuombea mahitaji, kuombea magonjwa. Anaomba, ni mwombaji, yaani mtawa ni mwombaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaomba. Amen, amen. Anania akaingia kumwekea mikono juu yake, akapata kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu, sikiliza, huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyoyatenda watakatifu, aliyotenda watakatifu wako Yerusalemu. Ito mpaka uwe na ushuhuda. Watu wakasema, huyu mtu bandi jambazi. Jambazi, yani ni kweli jambazi, kuwa watu, muuaji. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge watu waitwayo jina lako. Makuhani ndio walimpatia makuhani, ndio walimpatia nini? Barua. Wakampatia amri ya kwenda kuua watu. Ndio ibalu utuma mpaka na Yesu aya makuhani. Mwadhani mangu ite makuhani ite bale ite watu wa mchezo. Wa makuhani ndio alikuwa anampatia barua. Na watu wengi wanavimba tu ini bwana au ubungwe kula ane barua ite kula. Ya kwa watu. Ne bale kanisa babo vipi? Bale muli mwangu bana makanda. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtawa ni chombo kiteule kwa Bwana. Haleluya. Ni chombo kiteule, chombo cha kung'oa, chombo cha kuharibu, chombo cha kuteketeza, kujenga na kupanga vipya. Haleluya. Mungu akamwambia nani? Yeremia, ya kwamba wewe nimekufanya chombo. Ile sura 1 na mstari wa kwanza, sura 1 na mstari wa 5 mpaka ngapi? Wa 9. Ya kwamba wewe nimekufanya chombo cha teule cha kung'oa, cha kuharibu, kujenga na kung'oa na kujenga. Vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Unasikia? Umwazire mangu iti iba iti mtaori iti mulira. Mpaka uteswe. Katika injili kuna mateso kwa ajili ya jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Twende na nini kwa kumaliza. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mkono akisema, sikiliza.
Ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia iitwayo uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula, akapata nguvu tena. Amena. Akabatizwa, akabatizwa. Hebu sikiliza hilo neno, kubatizwa ni sherehe. Lazima labda watu wengine waseme kwa nini mpaka waombaji wafanye sherehe, kwa nini? Amebatizwa. Haleluya. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Ni sherehe. Amezaliwa mara ya pili. Yaani kubatizwa ni kuzaliwa mara ya pili. Hatutaingia hilo somo, ni somo kubwa. Mbinguni kama vile mbinguni mtu akibatizwa, mtu akiokoka ni sherehe kubwa. Acha watu wacheze. Acha watu wacheze, lakini kucheza pamoja na uongozi wa Roho Mtakatifu. Pamoja kama vile nilivyosema hapa bwana hapa mchungaji kwamba tuwe roho ni wa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anayeokoka na kubatizwa huyo amezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea maneno yetu hapa mangapi? Masita. Kama Roho ataniongoza nitafikia njiani. Shalom. Shalom, shalom. Shalom. Twende. Roho atanisaidia. Neno la kwanza linasema tunaongea kuhusu kuongoka kwa Paulo. Kuongoka maana yake ni nini? Ni kubadilika. Alikuwa mtu njanja. Ameokoka, amebadilika. Ndio maana hata Yesu aliwaambia wanafunzi wakati wanakuwa wanapurukushani, Yesu anawaaga. Yesu asema wanaelekea kwenda mbinguni. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, mbona unataka kwenda mbinguni? Kati yetu nani atakuwa mkubwa Bwana? Lakini Yesu akajibu akasema, Akaita mtoto mdogo akasema, njoo hapa. Akasimama pale mtoto mdogo. Akasema, hakika msipogeuka na kung'oka kuwa kama vile vitoto vidogo, kamwe hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani kung'oka ni kubadilika, ni kugeuka kutoka nia ile ulikuwa nayo ya kale na kuwa na sasa mapya. Sema anakuwa kitu kipya hapa unga. Makofi kwa Yesu. Amebatizwa. Na ukisikia mtu ameongoka, ameokoka katika familia, hiyo nyumba imepata neema. Maana unga wa familia Mungu okoa watu nyumba ile neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utakuta wa nyumba za watu wengi, familia za watu wengi ni wapagani, makahaba. Na mema amboko maro lema lema. Bagwisho bi omo madredi baombaka. Baombaka. Nashukuru kwa sababu vijana mko sawa. Mnachanua nywele vizuri, hapana kuwa mnavaa ile madredi. Amen. Mnavaa mahereni, dada zenu wanavaa mahereni na ninyi mnavaa mahereni vigugu vigugu. Hata wanawake hao mabinti nao kuvaa masuruali ni dhambi. Ni dhambi. Ni dhambi. Mungu anakataa wanawake msivae mavazi ya waposao wanaume kuvaa. Wala wanawake wanaume msivae mavazi ya waposao wanawake kuvaa. Kwa maana watu watendao na mambo kama ni nini? Ni machukizo mbele za Bwana. Mungu atumie sana. Masho hata patalo ungali asa iki yana buri. Tamumu atatu niyo siabali tikola ujo pakata pakata pakata. Ndio maana utukufu umeisha. Na ukesho nakuja hapa kama Roho wa Mungu yumo ndani yangu, nitacheza kama Daudi, kama Daudi. Leo umeanza unavaa kwa suruali nyumbani. Usutuchubire tano mimi uchile pastor mimi ni kama Roho wa Mungu yuko ndani yangu, nitacheza kama vile Daudi. Hapa mimi nakuja kufanya kuonyesha nani utakatifu. Hapa hauwezi kujua utakatifu wa mtu hapa. Hapa madhabahuni. Tunatambua wapi? Nyumbani tu.
Matendo yako na mwenendo wako ndio tuwatambua kama kweli unaokoka. Kwa matendo yako tutakutambua. Lakini hapa hapa madhabahuni wanakuja wengine mbwa mwitu, kumbe hapa wanajifanya kuwa kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Naongea na watu. Ona ke mnashura kwanza. Chichote kabu chote bama choko chote tupataro kwa bana. Twende na somo letu. Acha tufunze watu. Tusiwe na deni. Wewe kama utanichukia unichukie. Mimi nitasema kweli ya Mungu na maneno ambayo yanaandikwa katika Biblia nitasema, kwa sababu ni huduma nimeitwa na Mungu. Nitangaze habari njema kwa watu wote. Hata Yesu ndio maana walimkataa Bwana. Alileta habari njema wakamkataa wakamuua. Na mimi kama utanikataa unikatae, lakini nitasema maneno ya Mungu na kutoka. Biblia ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na watu hapa hivi. Sikiliza. Neno la Bwana linasema hivi. Katika Matendo ya Mitume ile sura 3 na mstari sura 9 na mstari ule wa 3 hadi 19 nasema hivi. Paulo anang'oka. Yaani Paulo anageuka. Paulo anaokoka. Paulo anageuka kitu kipya. Ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaeleza hivi. Inaeleza hivi. Kuong'oka kwa Paulo nje ya mji wa Damasco. Kung'oka kwake kunatokea hapa badala ya kazi kutokana na yafuatayo. Kwanza, alitii mafundisho ya Kristo. Amen. Alitii, akasikia lile neno la Mungu. Neno. Maandiko yanasema kwamba neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Amen. Neno likae ndani yako. Nasema mstari Yohana ile sura 1 na mstari wa kwanza hadi ule wa 3 anasema hapo mwanzo palikuwa neno, na neno ilikuwa Mungu, na Mungu ndio lile neno. Yaani kwa hiyo neno ndiye Mungu. Amen. Ndio maana neno linapaswa kuwa kwetu sana, dingi sana. Mnaona kama watu wanaponda muda mrefu mwingi sana kuimba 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 ibako ibako. Neno la Mungu linakaa kwa sababu nini? Neno likae kwetu. Limo kalwa be chetu bila akalo. Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitoa kuwa mtumwa na shahidi wa Injili. Amena. Na misionari wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza vizuri. Akajitoa yeye kuwa mtumwa na shahidi wa Injili. Matendo ile sura 26 na mstari wa 16 utapata pale, sitaeleza. Na kuwa misionari wa mataifa. Yeye alikuwa misionari wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi hapa watawa, tukitawa mwambie neno kahubiri, no no. Mbwili keba ndatole tobo. Waoso. Neno la pili, nakwenda mpaka tumalize. Bado kuna neno hapo. Pamoja na kujitoa katika maombi. Ule mstari wa 11. Pili, Paulo ameitwa namna hii, ndugu Sauli na Anania. Ule mstari wa 17. Anania, sikiliza, tayari amemtambua Paulo kuwa mwamini ambaye amekwisha zaliwa na Kristo na kwa wito wa Mungu, na kwamba hakuna la zaidi analohitaji isipokuwa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Amina. Yaani yeye alijitoa kikamilifu kwa kazi ya Bwana na kuwa tayari, akatambua. Anania akatambua kwamba tayari. Anania Romani, uno mtu ajitolea vile vile. Kwa hiyo wapo watu wanaangalia watumishi hapo ndio kazi yao, wanakukagua. Wanapotukagua wewe usikasirike. Wanapotushauri usikasirike. Wao ndio wanazipitisha huduma yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba bali bichini aya, tabali bichini aya. Bo. Ngabe ichini aya, wacha amongwere kweli.
Yashipate ya emoni. Shalom. Shalom. Siwatakie na mimi ndo mtu wangu. Siwezi kuifanya. Naongea na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la pili. Maana Mungu anasema angalia. Angalia, maana angalia. Anatonga. Yaani ni mtu akamthibitisha. Anania akamthibitisha. Mungu anamwambia, acha huyu ni mwombaji. Niko namwambia nani? Anania. Yaani Anania alikuwa anakataa kwenda kumfanyia huduma. Nde ma wetu huduma mbalimbali huko.
Wende mpe dua. Wende umpe dua.
Na ndivyo wanavyofanya kila mara. Na ndivyo hicho ono na basomini.
Wende mpe dua. Nitakuja kuchukua.
Hii tunaweza kuhubiri kwa watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na watu. Naongea na watu hivi. Anania alikuwa anakataa kwa sababu alikuwa anajua tabia zake zote ambazo na jinsi alikuwa wa watu. Yule alikuwa mtu mkatili, alikuwa jambazi, ni jabari kama sana, anajikatalia. Lakini Mungu anamwambia nenda huyu wewe. Anaomba sana huyu Anania. Baada ya Paulo kukutana na Yesu na kumpokea kama Bwana na Masihi, alifunga na kuomba, sikiliza, kwa ajili ya uongozi akiwa na mwelekeo wa kujitoa kwa Mungu kwa dhati kabisa. Amen. Yeye Paulo baada ya kukutana na Yesu akapokea kitu kama Bwana na Masihi alivyofunga na kuomba kwa ajili ya uongozi akiwa na mwelekeo wa kujitoa kwa Mungu kwa dhati umakalama kabisa siku zote. Imani itokayo pamoja na kuzaliwa upya husababisha waumini kutafuta ushirika wa Bwana na Mwokozi wao upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu bangere mama bama tuta mambo mabuleli sitatomba bangere. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani alijitolea kwa dhati, kwa kina, marefu, upana, kwa ajili ya uongozi na uelekevu wa kujitoa kwa Mungu kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Jamani, tuamshane wale waliolala.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Naenda haraka ili tukomboe wakati. Watu wengine wako wanasinzia. Ukisinzia hapa, Paulo anasema katika Efeso ile sura 5 na mstari wa 14 anasema kwamba amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia. Amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu. Unadhani kama mtu anasinzia huyu tanini watenda utoke katika wafu. Omongera hata msema kamali tibino bomongera kweli. Tengeo. Ana tuona wa mwitu wa chini. Amen. Nataka nimalize kwa wakati. Nisiwachoshe. Tunamzama tuna makamanga manga mwile tutungue tujiko twangere. Bwana tusaidie sana. Neno lingine ambalo linafuata ni kwamba watakatifu, kuwa watakatifu. Amen. Mtawa ni mtakatifu. Ameitwa na Mungu Bwana. Amen, amen. Petro kwanza ile sura 1 na mstari 16 anasema namna gani? Anasema kwa maana imeandikwa mtakuwa nini? Watakatifu. Kwa maana mimi niliyewaita ni nani? Ni mtakatifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bali mtakatifu. Huyu hajichanganya na mambo ya dunia. Mambo ya dunia haimpeleke mtumbwi. Haimbebe, haimtishe, haimbabaishe. Hababaishwe na mambo ya dunia. Watu ambao sio watakatifu ndio wanababaishwa na niko nasikia wengine wako wanasema ati tule Ulaya, hivi tuko Marekani, nikose kujikwatua. Hebu sikiliza. Akina mama nitasema hivi. Na hasa mama benu. Eno zambe enu i na ini yola itemu.
Ite mleka we kolonge wito uchabili. Ni era. Era. Osaka mchozi echi ushwamilo ishile era wase bien. Ama kuswa Mungu. Nabo ambaka namise nabo achana. Usanga mama uwa kwa bana mpelike mchwi. Namunge uwa kwa bana waishauri batu ikicha batu. Tomina itiro ni macha. Ichomona utivi yetu. Achana waemwe uwake wa bana. Unge pelike u Tanzania u. Abele unu umshiri ni mwenda wazimu nini? Mama kama vile mama akushauri watoto wajukuu, yeye na yeye na pelike kama hii ya kuficha huku. Mwangalie na hapa kwenye masikio vigugu kama vile tairi ya gari. Ititwa ama pile ma pikipiki unu mato. Ni mama wa namna gani? Mungu atumie sana. Wamama, mama kama mama kwa kweli Mungu amepatia injili nzuri sana. Amesema katika ile nani Zaburi ya 68 na mstari 11. Bwana akatoa neno, mama atangaza habari njema ni jeshi. Sasa utakuta wamama jeshi kubwa. La Mungu sasa limegeuka jeshi kubwa la shetani. Hata wafundisha watoto vizuri. Wana wanachukua tu nakuta anakuwa vile Spanish. Tuishe pale. Kama utanichukia unichukie. Nasema maneno ya Mungu. Amen. Amen. Haleluya. Punga mkono juu kama uko pamoja na mimi. Haleluya. Makofi na vigelegele. Leka tubwile batu bana. Obonjombe. Na vitu kula shika la neno. Ipisi niende na injili. Amen. Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Watakatifu hawa wajichanganye na mambo ya dunia kamwe. Maana kupenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Hakumo ndani yako. Ukipenda mambo ya dunia, Mungu atakaa ndani yako hata kama hata ujazwe hapa unisaidie nini, unitabiri ufanye nini? Mungu yuko pamoja na wewe. Unakuwa ruach. Ule pepo wa roach umefanya michanganyo. Utukufu wa Mungu umetoka ndani yako. Washika leshiri tu ekarama tu mtana mule utukufu wake ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na watu. Ibili batu mama utukufu pero chakile. Bashika mtumishi ekibi anga baleni. Tamwiki ule bimu ema enjoy kuchwe e anga baleni. E njo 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 njo. Ata njo ya shibi njo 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 tabe. Ya ule ale taelemo. Esiri tu ni bili batu manga. Yohana atende kula bisa tu bibiri ni kuna watu wakuwa wana majina yao wako hai. Na kumbe wame makofi kwa Yesu. Pale oma ngabilo makanisa vi. Wameshinga mite kwa tabia na moja mbili tatu wamekufa. Twende. Wakawa watakatifu. Katika Agano Jipya waumini huitwa watakatifu. Amen. Tutasoma Warumi sura 10, sura 1 na mstari wa 7. Hatuna muda. Wazo la msingi ni kwamba kwa watakatifu hatuache katika Kiyunani inaitwa hogos. Hogos ni kutengwa toka dhambini kwa ajili ya Mungu. Ndio neno utakatifu. Kutengwa kutoka dhambini kwa ajili ya Mungu. Kwa maneno mengine, watakatifu ni waliotengwa kwa ajili ya Mungu. Ndio maana hapa palikuwa wametengwa. Alikichiwa batengwa kwa kichiwa takatifu. Iba etawi muunga ni akawi. Bwana Yesu asifiwe. Nashika vile abautamu ishina na wivu. Neno lingine nasema kwamba niko nakomboa wakati. Kuteswa kwa ajili ya jina langu. Amen. Akaambia kwamba yeye Paulo ni Mungu anasema kwamba utateswa kwa ajili ya jina langu, yaani kwa ajili ya Yesu Kristo. Katika injili ya Yesu Kristo lazima mpaka uteswe, mpaka ukutane mateso. Si kila wakati utakuwa na raha na raha. Na katika huduma ya Mungu kama una mateso, kama una majaribu, hii kazi sio kazi ya Yesu. Naongea na watu. Lazima upambane na majaribu. Na wewe sasa uwe shujaa wa kushinda majaribu.
Yesu asifiwe sana. Maana majaribu ya ukiyashinda wewe, hapa ndio utapata sasa thawabu. Utapata zawadi kwa kushinda majaribu. Wewe unafikiri kama hivi mzee Amani hapa sitapata majaribu? Naweza kuelezea hapa ni chungu zima. Kuna mambo mengine sio kusema hapa. Nikiongea hapa kuna watoto. Nikiwaambia hapa utasema huyu mtu ni kweli anavyoongea. Kama niko na wanaume naweza kuambia majaribu ambayo nishapata katika Injili huku Afrika. Hata hapa Marekani mliwahi kusikia. Lakini nikastahimili, nikapambana katika maombi, nikatafuta utakatifu na Bwana akaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, makofi kwa Yesu. Mpaka ushinde. Yashinde hata ya namna gani? Kuna watu wengine wanasema sasa angefanya namna gani? Nda eli mwanaume, nda inde nini? Shinda jaribu. Ndio maana Mungu amesema katika kile kitabu cha Mwanzo sura ni ngapi hapana? Anamwambia Mungu, anamwambia Adamu, amen. Dhambi iko mlangoni pako Adamu, wewe. Yapaswa kufanya nini? Uishinde. Inakotea wapi? Mlangoni. Lakini inapaswa kufanya nini? Uishinde. Lazima mpaka tushinde sisi, tuwashinde zaidi ya washindi.
Washindi.
Hapana kila jaribu tu unakuja tu Mkristo tu anaanguka miumbe akwela ito kifafa. Hapana, usio Kristo. Mkristo ndio kusema hodari, iko imara, iko shujaa. Kama vile amesema nabii nani Yoshua ile sura 1 na mstari wake wa 5 mpaka kuendelea, iweni hodari na ushujaa wote, simama kidete, upambane. Uangalie kwenda kushoto na kuume, uone jinsi utakavyofanikiwa katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Ukisimama imara, ukisimama na ushujaa na hodari wote, nakwambia katika njia zote utakwenda utafanikisha pamoja na Bwana. Makofi kwa Yesu. Ongea hapa neno la tano. Nasema hivi. Ukajazwe na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anamwambia kwamba ajazwe na Roho Mtakatifu. Ashikelwa Sauli sasa. Make masukumanga masafi. Ukaja ilikuwa ni mandatory. Ilikuwa metema tu ambayo Mungu ametuma kwa anatuma ukajazwe na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Ni pale 9:17 hilo neno liko pale. Siku tatu, sikiliza. Baada ya kuongoka kwake, Paulo alijazwa na Roho Mtakatifu. Aliyoyapitia Paulo yanafananishwa na walioyapata wanafunzi siku ya Pentekoste. Amen.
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 Makofi kwa Yesu. Alichokipata Sauli wakati ule anaondoka anatuma na makuhani wakuwa makuhani, makuhani. Anamtuma nenda Dameski. Alichokipata yeye njiani ni kile ambacho walichopata wanafunzi ile siku ya Pentekoste. Wakajazwa nguvu za Mtakatifu, wakanena kwa lugha mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa wakatengeneza maisha yao. Na mtawa anapotawa mpaka kutengeneza, ni kazi kutengeneza, kutengeneza, kutengeneza. Hata kuita watu wengine kule nyumbani, ita fulani. Ndio maana ni mtu wa maono. Hata yuko hapa hivi. Ita mtu yuko wapi? Colorado. Ita mtu yuko Washington, yuko Canada, aje hapa ona moja mbili tatu ambayo amefanya. Ni mtu wa maono. Anaita watu. Ndio maana ni mtu anafanya matengenezo, kusafisha kanisa. Lakini mtawa atawe tauli bocha batu kanisa una eta ena una eta nini. Batamu eta mabe mmoja wale kanisa tauli bocha tauli funuli wewe. Ndebo kake wewe. Ona atawa bile. Na baba tuko peme bona nso tena bimba aba malomba. Nzote makamba mwizubi. Elfu chini elfu makala enda maumi abali ma abali ora. Mamaze. Maomi enda nenane na shitawa i ando ema. Tuna Reverend Pasteur Milindi ali o Washington Seattle, tuli na Mwena Longwe, tuli na eti na Mtangwa Elocho, ibableto ba secrétaire wa Pasteur Ilindu, eta secrétaire satu ile ba. Nana bate kwase neche satu.
To ekino musuku ekolo mwene umbatira bibi. Balo kibu uchu enda mno. Bacholo kama ngebele bene amani ule na Mungu. Mungu amote to na bakita. Itibi mote na balo bi Mungu. Ita mote mwana mai mangu ita mote tiba mitu. Lo ato asa pro po. Na tu ocho bo ocho samwe bo ocho batu mwenji. Na bo teta bo tuna abamvio ule lwibu esa a. Apana moteka teka. Mungu bana makamba. Na bo teta wa banda awo yo bo teta mreze ba wi. Eri mibamba. Awo ita apatiri lindo. E na patira alembe. Ba eto bitobolo. Beno bana kwa luchu. Ne musango magoti. Ya lula chicho samwe musango magoti ya lula tu samwe chicha usami 15. Wala iyo. Yola chicho sa tongo amtu. Ti. Tuna besubilo mwanga na mama wabeta bose pale uno. Mwangu wafungwa bana bana. Bere mu mwana kutambuli bitu batezo. Besto mwana maibu ibu. Myumbe utangomba na myumbe mwombaji. Ashira ibu. Eyo bu atuse. Tena ni betu ni bishi suma sana. Atuse banake mwango walufungo na obona funga ile vitu funga batu tufunge mwango witu ufunga lumbaka baibi. Hapana mkuti. Wafungu ili bipya inose. Tube ena na mao eti kanisa letu dada elo ya toti basi kita asa tubiki bino. Baiba pambana nake pesulu mwanga na banke bose mabeta belina mkoka lubiro ayo yongo be ambiri me chimite tribu kanumba ale mabo ae njumbe watanju ya mapepe abunju beno bana apikile beno bana mama bamangera bajatu bali bakuru chike na bishiri ila tole e ebila tari alupatishile miechibili sio tendewe lumona bole kitapani lakini ale msoka ni nani lunga shikonda wakimana na konda wani mwini. Bwana Yesu atusaidie sana. Alichokipata ni kile ambacho walichokipata wanafunzi siku ya Pentekoste, wakajazwa Roho Mtakatifu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza alipata kuzaliwa upya na kuokolewa, kisha kujazwa Roho Mtakatifu. Ingawa Luka haelezi kwa kipekee kwamba Paulo alinena kwa lugha, analipokea kipawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha Kipentekoste na cha Roho Mtakatifu. Luka iwalonda ile tabu ya Matendo ya Mitume somo ile talo eleza ngeni ngeni ya. Lakini sikiliza, kuna maneno mawili matatu anasema kwamba kwa kawaida Agano Jipya inaonyesha kwamba mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu huanza kunena kwa lugha. Amen.
Amen.
Mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu anaanza kujazwa na Roho Mtakatifu, kusema kwa lugha. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura 2 na mstari wa 4. Amen, amen.
Amen.